Hii ni taarifa maalum. Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amerejea wito wake kwa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa kukifanya Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha rasmi za mawasiliano katika mikutano ya taasisi hizo kubwa za fedha duniani. Dr. Nchemba ametoa rai hiyo alipoongoza ujumbe wa Tanzania katika mazungumzo na makamu wa rais wa Benki ya Dunia anayesimamia kanda ya Afrika Mashariki na Kusini, Bi Victoria Kwakwa, jijini Washington DC nchini Marekani, ambako mikutano ya mwaka ya Shirika la Fedha la Kimataifa IMF na Benki ya Dunia inafanyika. Amesisitiza kuwa Kiswahili ni lugha ya Afrika na pia ni lugha rasmi inayotumika katika mikutano ya Umoja wa Afrika. Hivyo imefika wakati kwa taasisi hizo kubwa za fedha duniani kukifanya Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha zinazotambulika rasmi na kutumika katika mikutano ya Benki ya Dunia na IMF.
Na sisi tunaamini Kiswahili ni lugha ya Kiafrika kama zilivyo lugha zingine. Tunaamini hii ni lugha ya Kiafrika. Na sisi wa Afrika tunajisikia fahari kutumia lugha yetu katika kuongea. Huwa inatupa ukakasi unapomwangalia mtu unamuona ni Mwafrika kabisa, ila anaomba aongee Kireno. Ureno ni taifa na lina lugha yake, anaomba aongee Kifaransa. Ufaransa ni taifa na lina lugha yake. Kwa na sisi tunaomba Kiswahili kama lugha ya Kiafrika ianze kutumika. Tunashukuru limepokelewa na mkurugenzi, mwakilishi wetu mpya atafuatilia jambo hilo.
Katika hatua nyingine, Dr. Nchemba ameshukuru pia Benki ya Dunia kwa kuahidi kusaidia ujenzi wa mradi mkubwa wa reli ya kisasa SGR unaoendelea nchini Tanzania, kwa kuwa mradi huo ni miongoni mwa miradi ya kipaumbele ya kitaifa kutokana na umuhimu wake katika kukuza biashara na uchumi na mataifa mengine yatakayounganishwa na reli hiyo. Aidha, Dr. Nchemba ametoa shukrani kwa uamuzi wa Benki ya Dunia kubeba ajenda ya kuwezesha na kuwajengea uwezo wa kandarasi wa ndani ili waweze kushiriki katika utekelezaji wa miradi mbalimbali inayotekelezwa nchini Tanzania kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia na IMF badala ya mfumo wa sasa unaowanufaisha zaidi wakandarasi wa kigeni.
Tumejadiliana swala la SGR na tunashukuru kwa kauli kwamba Benki ya Dunia itaendelea kufanyia kazi kufuatia mission ambayo ilishatumwa. Itaendelea kufanyia kazi kuona namna ambavyo benki inaweza ikashiriki ama kwenye ngazi ya ujenzi inayoendelea ama kwa ngazi ya operation ambayo itafuata baada ya kukamilika kwa masuala mazima ya ujenzi ya reli ambayo inaendelea. Lakini pia tumeleta hoja ya namna ya kujenga uwezo kwa makandarasi wazawa, ikiwa ni njia ya kutengeneza ajira kwa Watanzania na ikiwa ni njia ya kujenga vyanzo vyenye nguvu vya masuala ya kikodi. Na ni kitu ambacho tunashukuru majibu yametolewa, lakini pia itafanyika kazi kubwa ya ngazi ya kisera ya Benki ya Dunia ili kuweza kutoa fursa kubwa zaidi kwa wazawa katika utekelezaji wa miradi hiyo. Tunaamini ni njia ambayo itawafanya wakandarasi wazawa waweze kutengeneza ajira kwa Watanzania wenzao.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa Benki ya Dunia anayesimamia kanda ya Afrika Mashariki na Kusini, Bibi Victoria Kwakwa, aliahidi kuwa Benki ya Dunia itaendelea kushirikiana na Tanzania kwa kuiwezesha kutimiza malengo yake ya kimaendeleo na kiuchumi kupitia misaada ya kiufundi na ya kifedha.
Discussed a lot of issues. We touched on infrastructure and doing more on infrastructure, particularly on the SGR initiative. And there we agreed a mission would go and look at the prospects and particularly doing something with the Burundi-Tanzania corridor. And so we will continue to pursue that. In the infrastructure space, we also talked about the energy initiative, Mission 300, to provide access to 300 million Africans to energy between now and 2030. Tanzania is a big part of it. You've made a lot of success already in rural electrification. We're hoping to work with you to build on it. Your energy compact that is being prepared seems to be moving in the right direction. We thank Tanzania for agreeing to host the Heads of State Summit In Dar in January, which will be an important sort of starting point for this very important work. And as the minister has said, we touched on local contractors as well and building their capacity to do more on World Bank finance projects. And we've agreed to set up a working group to come up with some ideas on what can be done within the World Bank existing policy. We agreed in responding to the minister's interest in looking at innovative financing mechanisms as we prepare the next DPO to really bring this in and have discussed some options that we will look at going forward.
Bi Kwakwa ameeleza kuwa mradi wa reli ya kisasa wa SGR, mradi wa kusambaza nishati ya umeme hususan vijijini, kuwawezesha wakandarasi kupata zabuni za miradi na miradi ya kuboresha elimu ni miongoni mwa mipango itakayopewa kipaumbele ili kuharakisha maendeleo ya watu na kuimarisha uchumi wa Tanzania. Ameipongeza Tanzania kwa kukubali kuwa mwenyeji wa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika wa kilele cha nishati utakaofanyika jijini Dar es Salaam mwishoni mwa mwezi Januari mwaka ujao, ambapo itasainiwa mikataba ya ufadhili wa usambazaji wa nishati kwa nchi 15 za kwanza zilizoteuliwa kunufaika na mpango huo ikiwemo Tanzania. Lengo la mkakati huo ni kuwafikia zaidi ya watu milioni 300 barani Afrika kwa kuwaunganisha na umeme ifikapo mwaka 2030. Taarifa hii imeandaliwa na Beni Mwaipaja wa Wizara ya Fedha kutoka Washington District of Columbia, Marekani, na kusomwa kwenu na Beda Msimbe wa Beda Msimbe TV.